Afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo siku ya leo hatimaye ameweza kufichua mpango mkubwa anaopanga kuufanya Raila Odinga hivi karibuni. Tukumbuke Raila Odinga tangu kuapishwa kwake Rais William Ruto aliweza kuzama katika kimya kirefu, na hatimaye siku ya jana akiwa katika kaunti ya Siaya, Raila Odinga aliweza kufunguka ya kuwa alinyamaza kimya akitaka tu maisha ya Wakenya yaweze kuwa ya usalama na amani. Tukumbuke katika kinyang'anyiro cha kura za Agosti 9, Raila Odinga aliweza kupigwa chini naye Rais William Ruto, na kuanzia hapo Raila Odinga akaweza kubaki kimya. Katika maneno yake siku ya jana akiwa kaunti ya Siaya, nikinukuu, Raila Odinga alisema hivi: It is not designed to assist Raila or Ida. Even if we stay in this scenario, life will go on. As a result, our behaviors are not only motivated by a desire for anything. Change must be visible. Kinara huyo wa ODM aliweza kuongea. Hata hivyo, siku ya leo gavana wa kaunti hiyo ya Siaya James Orengo aliweza kuwaonya wafuasi wake Raila Odinga, huku akiwaambia ya kuwa wasiweze kuchukulia kimya chake Raila Odinga cha uraisi na wala wasidhani ya kuwa Raila Odinga ameweza kukubali kushindwa naye William Ruto. Alifunguka akisema ya kuwa Raila Odinga ni a political genius ambaye atafanya juu chini ili tu aweze kuketia kiti cha urais. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyaongea James Orengo, nikinukuu, alisema hivi: "You had better be prepared. Raila Odinga's leadership style will grow on you. Courage and determination will get us wherever we want to go," alisema James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya. Hata hivyo, kimya chake Raila Odinga kiliweza kuwashtua wingi na kuwaacha Wakenya na maswali mengi kichwani. Lakini sasa hivi James Orengo ameweza kufichua ya kuwa Raila Odinga ana mpango mkubwa ambao anapanga kuufanya na ataweza kuwafichulia Wakenya hivi karibuni. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.